الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. Ndugu zangu wapendwa, siku hii ya leo ambayo tunaiita siku ya Quds duniani ni yaumul mustad'afina fil alam. Siku hii ya leo, siku ya Quds duniani, ni siku ya kuwakumbuka wanyonge kila mahala duniani. Kila ambaye anaishi kwa unyonge, kila ambaye anaishi kwa kukandamizwa, huyo ni mnyonge. Kila ambaye anaishi kwa kukosa zile haki za kimsingi, huyo ni mnyonge. Kwa hivyo siku hii ya leo, siku ya Qudsi, ni yaumul mustad'afina fil alam, ni siku ya kuwakumbuka wanyonge duniani, hususan wanyonge katika ardhi ya Palestine, hususan wanyonge wa Palestine waliofukuzwa kwenye majumba yao wakaja wakaishi moja katika nchi hizo ni nchi ya Tanzania. Wanyonge wa Palestine ambao wanashindwa hata kufanya ibada kwa sababu ya unyonge wa hali ya juu waliokuwa nao, lakini vile vile na unyonge sehemu nyinginezo duniani kama vile Syria, kama vile Myanmar, kama vile Lebanon na sehemu nyinginezo duniani ambazo zinaishi vikwazo, zinaishi hali ya kutokuwa na utulivu na hali ya kukosa aina zote za uhuru, Kashmiri na sehemu nyinginezo. Kwa hivyo siku ya Quds, ndugu zangu wapendwa, ni siku ya wanyonge duniani. Kwa hivyo hapa mlipo leo hii mmenyanyua sauti yenu kuwaunga mkono na kuwanusuru na kuwasaidia wale wote ambao wanaishi kwenye mazingira ya kinyonge duniani. Siku ya Quds, siku hii ya leo ambayo ni siku ya Quds duniani, ni siku ya amani, ni siku ya salama ya dunia. Hapa mlipotoka nyinyi, mmetembea kwa amani, mmefanya matembezi yenu kwa amani, mmefanya kila kitu chenu na hapa mmekaa kwa amani. Ziko baadhi ya nchi amani hii imetoweka. Ziko baadhi ya nchi utulivu huu haupo. Kwa hivyo siku hii ya leo tumetoka barabarani. Moja ya funzo tunalolifunza ni funzo la kwamba sisi tunayo amani, tunao utulivu, lakini je, wenzetu katika ardhi ya Palestine wanayo amani? Wenzetu katika ardhi ya Palestine wanao utulivu? Wenzetu katika ardhi ya Palestine wanaweza kuswali swala ya tarawehe? Sisi hapa tunaweza kuswali tarawehe, tunaweza kusoma dua, tunaweza kufanya ihya masiku ya Lailatul Qadri tukakesha misikitini. Lakini je, amani hii, utulivu huu wanao ndugu zetu wa Palestina? Wanao ndugu zetu wa sehemu nyinginezo duniani? Umekosekana. Kwa hivyo kutoka kwenu siku hii ya leo, siku ya Quds duniani, ni kunyanyua sauti zenu kuiambia dunia kwamba sehemu zilizokosa amani kama vile Palestine, Sehemu zilizokosa amani kama vile baadhi ya maeneo ya Syria, baadhi ya maeneo ya Libya, mmetoka kuyaunga mkono na kuwaombea Mungu na kusema ya kwamba sisi tuko na nyinyi. Lakini vile vile ndugu zangu, kutoka kwenu huku ni ishara ya umoja, ni ishara ya mshikamano. Mnaiambia dunia kwamba sisi hapa Tanzania tuna umoja, hapa Tanzania tuna mshikamano. Lakini billahi alaikum, je, umoja huu upo katika ardhi ya Palestine? Je, umoja huu upo katika ardhi ya Yemen? Je, umoja huu upo katika ardhi ya Kashmir? Kwa hivyo kutoka kwenu na kukaa kwenu chini ya jua ni ishara ya kumlilia Mungu kwamba mnataka umoja huu uondoke, uwepo Tanzania, lakini vile vile na uwepo Palestine. Umoja huu uwepo Tanzania, lakini uwepo vile vile Gaza. Umoja huu uwepo Tanzania, lakini vile vile uwepo katika mji wa Jerusalem. Ndugu zangu, siku hii ya leo ni siku ya kuenzi mila na desturi na taratibu za watu wa kila mahala. Kila watu wana mila zao, kila watu wana taratibu zao, kila watu wana mambo yao ambayo ndiyo mambo ya kijamii, na haya ndiyo mambo ya kiuwanadamu na kiutu. Siku ya Quds ni siku ya kupinga aina yoyote ya kupambana na kuvunja taklidi za watu, ada za watu, menendo ya watu, iwe ni katika ardhi ya Tanzania au iwe ni katika ardhi ya Palestine na sehemu nyinginezo. Na hapa napenda niishiria kwa kumalizia kwamba moja ya ada zetu na moja ya culture zetu na tamaduni zetu sisi kama Watanzania ni maadili mema, ni maadili mazuri, ni tabia njema. Ndivyo tunavyojulikana sisi Watanzania. Siku hii ya Quds, siku hii ya kukumbuka madhila ya ardhi ya Palestine na sehemu nyinginezo duniani, ni siku vile vile ya kunyanyua sauti kwamba tuko dhidi ya aina yoyote ambayo ni kinyume na maadili yetu, ni kinyume na mila zetu, ni kinyume na taratibu zetu. Maadili tunayoletewa katika nchi yetu ya kuvuta bangi, ya kutumia madawa ya kulevya, ukatili wa kupindukia, udhalilishaji wa akina mama na watoto wadogo, lakini jambo la ushoga na jambo la usagaji, haya ni mambo yako tofauti na kinyume na taratibu za mila na desturi za watu na maumbile ya wanadamu. Tunanyanyua sauti zetu kulaani vitendo hivyo na kuwalaani wale wote ambao wanayaeneza mambo hayo na wanayatenda mambo hayo. Na kupambana na hayo kunahitajia mambo mengi, lakini mawili yafuatayo. Jambo la kwanza ni sisi viongozi wa dini kuungana sote, Waislamu na viongozi wa Kikristo, kuwa safu moja. Umekusha pita muda wa habari huyu Shia, huyu Suni, huyu sijui Ibadhi, muda huo umepita. Kipindi kilichobakia ni umoja wetu Waislamu pamoja na viongozi wa Kikristo, tuungane sote kwenye kuhakikisha maadili yetu yanarudi yakiwa salama salmini, kwenye kuhakikisha ushoga na usagaji katika ardhi ya Tanzania hauna nafasi na wala hauwezekani. Hili ndiyo jambo la kwanza kwenye kupambana na ushoga. Lakini jambo la pili ni kuwaunga mkono viongozi wetu, hususan rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwenye kampeni zake na kwenye maneno yake matukufu ya kwamba Watanzania wabakie na mila zao na desturi zao, na yanayoletwa kutoka nje waachane nayo wala wasiyafuate. Lakini viongozi wote wanaomsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wote wanapinga mambo ya ushoga, mambo ya usagaji na mambo yote ambayo ni kinyume na mila zetu na desturi zetu. Kuna haja kubwa kama viongozi wa dini kumsaidia Mheshimiwa Rais, yeye pamoja na wenzake, kwenye kuhakikisha maadili na taratibu nzuri Zinarudi katika ardhi yetu, na tusiwe ni wale wanyonge wanaoletewa mambo kutoka nje ya nchi zao na wakayakumbatia. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za matembezi haya ya amani, kwa baraka za kikao hiki cha amani, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu alete amani na utulivu katika ardhi ya Palestine kama utulivu tuliokuwa nao katika ardhi ya Tanzania. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye siku ya Ijumaa hii ya mwisho, madhila wanayokumbana nayo ndugu zetu wa Palestina, Waislamu pamoja na Wakristo, madhila hayo na udhalili ule Mwenyezi Mungu ausambaratishe kama ulivyosambaratika katika Tanzania na bara la Afrika. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umoja tuliokuwa nao wa Waislamu wa madhehebu zote, na muomba Mwenyezi Mungu umoja huo urudi katika ardhi ya Jerusalem na ardhi ya Palestine. Umoja wa dini zote kama ulivyokuwa hapa Tanzania. Leo tuna vikao, viongozi wa Waislamu, viongozi wa Kristo, mashehe, maaskofu na makasisi, tunakaa pamoja, tunazungumza habari zinazohusu wananchi wetu, zinazohusu nchi yetu. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umoja kama huo aupeleke katika ardhi ya Palestine. Viongozi wa dini wa Palestine, Waislamu, Wakristo na Mayahudi wakae wazungumze mambo yao wao kwa pamoja kama wanadamu. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim, tub alaina ya maulana innaka anta at-tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin, wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.